Hayawi hayawi sasa yamekuwa, naweza kusema hivyo, mara baada ya mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu kufunga ndoa usiku wa kuamkia leo. Hii leo amewasurprise mashabiki wake katika mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kuweka video mbalimbali zikionyesha akiwa katika mavazi ya harusi na akiwa na mapambe mbalimbali mara baada ya kufunga ndoa na meya wa jiji la Dar es Salaam, namzungumzia Omari Kumbilamoto. Wengi walikuwa hawafahamu kwamba Dida anaolewa na nani, japokuwa wengi walikuwa wanajua kwamba anakwenda kuolewa, na ndio hivyo sasa ameolewa na meya wa jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto, na harusi yake ikifungwa hapo jana. Kumbuka Dida hii si ndoa yake ya kwanza, ameshawahi kupita katika ndoa kadhaa huko nyuma, ndoa maarufu zaidi ikiwa ni ya mfanyabiashara Mchopsi, lakini pia aliwahi kufunga ndoa na aliyekuwa mtangazaji wa Kiss FM, namzungumzia Edson Jumanne, aliyekuwa akiendesha kipindi maarufu zaidi cha Kiss Collabo. Ndio hivyo sasa ameweza kufunga ndoa kwa mara nyingine tena, na wengi katika ukurasa wake wa Instagram wamempongeza Kajala. Yeye katika moja ya posti ameweka vialama vya kopa akimaanisha kwamba amepongeza kwa kile ambacho amekifanya kwa kufunga ndoa. Wengi pia wakija kumiminika katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo katika moja ya posti inamuonyesha akiwa katika gari naye mwenyewe akiandika kumekucha alhamdulillah. Namuona Zuchu akija akacomment hapo chini akiandika mashallah. Petitmani wa kuache pia akiandika mashallah. Amigal pia akikomenti kwa kumpongeza Dida. Wengine ni Diva The Boss, mtangazaji huyu mpya wa Wasafi FM akiweka vialama vya kopa. Tabu Mtingiti yeye akiandika tu asubutu. Wengine waliompongeza ni pamoja na Chuchu Hans ambaye ameandika mashallah, uwi umependeza mno, na wengine wengi pia wakija katika posti hiyo akiwemo kama nilivyokuambia Ricardo Momo, Recho Kizunguzungu ambaye ameandika dadangu basi kaka akakukune ilivyo, akimtania hivyo. Huyo ni Recho katika ujumbe wake huo wa Instagram. Katika picha nyingine ambayo inaonyesha Dida akiwa katika benzi au akiwa mbele ya benzi na walinzi, ambao Dida ameandika alhamdulillah. Wengi pia wakija kucomment hapo chini ambapo wakimpongeza. Muna Love yeye ameandika tukomeshe mpaka na sisi tuolewe dada yangu. Queen Dolin yeye ameandika ha rafiki yangu Mama Shu, akimaanisha kwamba yule aliyemfanyia ukarabati katika sura yake na yule aliyemfanyia makeup katika sura yake, naweza kusema hivyo, na kumtaga akiweka vialama vya fire. Official naye ameandika mashallah, na wengine wengi wakija katika posti hiyo ya Dida ambao inamuonesha akiwa katika benzi ambao limeandika just married.
Kija kucomment hapo chini ambapo wakimpongeza Muna Love, yeye ameandika tukomeshe mpaka na sisi tuolewe dadangu.
Picha nyingine ambayo ameweka hii ni video akiwa katika pozi Dida ambao ameandika pia mashallah.
Queen Dolin yeye ameandika ha rafiki yangu Mama Shu, akimaanisha kwamba yule aliyemfanyia ukarabati katika sura yake na yule aliyemfanyia makeup katika sura yake, naweza kusema hivyo, na kumtaga akiweka vialama vya fire.
Wengi pia wakija katika comment hapo chini na kuweza kumpongeza Dida kwa kile ambacho amekifanya kwa kufunga ndoa na meya wa jiji la Dar es Salaam. Ni pamoja na Precious Stella, yeye ameandika hongera sana, na wengi pia wakija hapo katika comment hiyo iliyowekwa ama katika picha hiyo ambayo imewekwa na Dida.
Official naye ameandika mashallah, na wengine wengi wakija katika posti hiyo ya Dida ambao inamuonesha akiwa katika benzi ambayo limeandika just married.
Posti nyingine ambayo inamuonesha Dida pia akiwa amewekwa akiandika nilitoka na mbwembwe nimerudi peku alhamdulillah, akiandika hivyo Dida, na wengi wakija kucomment hapo chini kwa kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya kwa kufunga ndoa.
Picha nyingine ambayo ameweka hii ni video akiwa katika pozi Dida ambao ameandika pia mashallah. Wengi pia wakija katika comment hapo chini na kuweza kumpongeza Dida kwa kile ambacho amekifanya kwa kufunga ndoa na meya wa jiji la Dar es Salaam pamoja na Precious Stella.
Bila shaka ni hatua kubwa hii ambayo ameifanya Dida kwa kuweza kufunga ndoa kwa mara nyingine tena. Ana bahati huyu dada katika swala la ndoa tu yuko vizuri, na wengi wakija kumpongeza katika posti hiyo kama nilivyokuambia, alioandika nilitoka na mbwembwe nimerudi peku alhamdulillah, wakija kumpongeza hapo na kulike katika posti hiyo, akiwemo Rashida Wanjara na Ricardo Momo.
Hongera sana, na wengi pia wakija hapo katika comment hiyo picha hiyo ambayo ameweka Dida. Posti nyingine ambayo inamuonyesha Dida pia akiwa amewekwa akiandika nilitoka na mbwembwe nimerudi alhamdulillah, andika hivyo Dida, na wengi wakija kucomment hapo chini pongeza kwa kile ambacho amekifanya kwa kufunga ndoa.
Na katika picha nyingine akiwa ameshika mkono wenye saa ya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto, Dida ameandika alhamdulillah, pia asante wote mlioniombea mema katika ndoa yangu, na washukuru sana ndugu jamaa na marafiki, mama yangu kipenzi Mama Dida, mama yangu kipenzi Mama Dangote, Anko Shamte, Esma Platnumz, bila kusahau wafanyakazi wenzangu kutoka Wasafi Media, karibuni kesho Escape One kwenye kibao kata changu, nawapenda sana, mniache sasa nitadumu naye kwa nguvu za maanani.
Bila shaka ni hatua kubwa hii ambayo ameifanya Dida kwa kuweza kufunga ndoa kwa mara nyingine tena. Ana bahati huyu dada katika swala la ndoa tu yuko vizuri, na wengi wakija kumpongeza katika posti hiyo kama nilivyokuambia. Aliandika, nilitoka na mbwembwe nimerudi alhamdulillah. Wakija kumpongeza hapo na kulike katika posti hiyo, akiwemo Rashida Wanjara na Ricardo Momo. Na katika picha nyingine akiwa ameshika mkono wenye saa ya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto, Dida ameandika alhamdulillah, pia asante wote mlioniombea mema katika ndoa yangu, nawashukuru sana ndugu jamaa na marafiki, mama yangu kipenzi Mama Dida, mama yangu kipenzi Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma Platnumz, bila kusahau wafanyakazi wenzangu kutoka Wasafi Media, karibuni kesho Escape One kwenye kibao kata changu, nawapenda sana, mniache sasa nitadumu naye kwa nguvu za manani.
Akiandika hivyo Dida Shaibu katika ukurasa wake wa Instagram. Na wengi wakija kumpongeza baada ya kuandika ujumbe huo, kama Muna Love ameandika, dadangu, naomba pale ukiwa katika kipindi una maneno yako fulani hivi sasa, kwa kuwa wewe ushaolewa, tunga maneno ya kuchamba ambao tumechelewa ili tupaniki tuolewe, na kutegemea vichambo vyako vitapush. Ameandika hivyo. Huyo ni Muna Love akiandika kwa kutania, na wengi wakija kumreply hapa kwa kile ambacho amekiandika Muna Love,
Akiandika hivyo Dida Shaibu katika ukurasa wake wa Instagram.
na wengine kukomenti katika post hiyo.
Na wengi wakija kumpongeza baada ya kuandika ujumbe huo, kama Muna Love ameandika, dadangu, naomba pale ukiwa katika kipindi una maneno yako fulani hivi sasa, kwa kuwa wewe ushaolewa, tunga maneno ya kuchamba ambao tumechelewa ili tupaniki tuolewe, na kutegemea vichambo vyako vitapush.
Esma Platnumz akiandika inshallah, Mama Dangote akiweka vialama vya kopa, na wengine walio comment ni pamoja na Wolper, yeye ameandika hongera sana my love. Uncle Shamte pia akiweka vialama vya kopa pamoja na Aunty Ezekiel. Marikia Karin akiwa ameandika ikawe heri my sister, na wengine wengi ambao wamempongeza akiwemo Rich Mitindo, Bintu Suleimani, Mwanaidi Suleiman, mtangazaji wa Wasafi FM na wengine wengi.
Ameandika hivyo ni Muna Love akiandika kwa kutania, na wengi wakija kumreply hapa kwa kile ambacho amekiandika Muna Love, na wengine kucomment katika posti hiyo.
Na katika picha ya mwisho Dida ameweka akiwa katika gari ambalo limeandikwa Just Married aina ya Benzi, na akaandika maneno ya kuwashukuru wote waliompendezesha katika harusi hiyo, na wengi wakimpongeza akiwemo mtangazaji wa Wasafi FM, namzungumzia Lil Ommy ambaye yeye ameandika Dida congratulations, Mungu akutangulie ndugu yangu, akiandika hivyo.
Esma Platnumz akiandika inshallah, Mama Dangote akiweka vialama vya kopa, na wengine walio comment ni pamoja na Wolper, yeye ameandika hongera sana my love. Uncle Shamte pia akiweka vialama vya kopa pamoja na Aunty Ezekiel, Malkia Karen akiwa ameandika ikawe heri my sister, na wengine wengi ambao wamempongeza akiwemo Rich Mitindo, Bintu Suleimani, Mwanaidi Suleiman, mtangazaji wa Wasafi FM na wengine wengi.
Ndio hivyo sasa, Dida ameweza kufunga ndoa yake hiyo kwa mara nyingine tena, akifungua ukurasa wa maisha ya ndoa mara baada ya kukaa kwa kipindi kirefu kidogo baada ya kuvunjika kwa zile ndoa zake za awali, na sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena akifunga ndoa hii na mheshimiwa meya wa jiji la Dar es Salaam, namzungumzia Omari Kumbilamoto.
Na katika picha ya mwisho Dida ameweka akiwa katika gari ambalo limeandikwa Just Married aina ya Benzi, na akaandika maneno ya kuwashukuru wote waliopendezesha katika harusi hiyo, na wengi wakimpongeza akiwemo mtangazaji wa Wasafi FM, namzungumzia Lil Ommy ambaye yeye ameandika Dida congratulations, Mungu akutangulie ndugu yangu, akiandika hivyo.
Comment hapo chini na nini maoni yako kuhusiana na hili, kwa kumpongeza, labda kumpa ushauri Dida kutokana na ndoa yake hii. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Ndio hivyo sasa, Dida ameweza kufunga ndoa yake hiyo kwa mara nyingine tena.
Akifungua ukurasa wa maisha ya ndoa mara baada ya kukaa kwa kipindi kirefu kidogo baada ya kuvunjika kwa zile ndoa zake za awali, na sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena akifunga ndoa hii na mheshimiwa meya wa jiji la Dar es Salaam, namzungumzia Omari Kumbilamoto. Comment hapo chini na nini maoni yako kuhusiana na hili, kwa kumpongeza, labda kumpa ushauri Dida kutokana na ndoa yake hii. Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.